This is Kanoni the Great Media. Keep watching.
Subscribe, like and comment. Timu ya mpira Tanzania ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, leo imezindua jezi zake rasmi ambazo zitakuwa zikitumika katika michuano ya kimataifa CAF Champions League. Jezi ambazo zimefutwa nembo ya M-Bet mbele, matokeo yake zimewekewa nembo ya Visit Tanzania, na madai yake ni kwamba lengo la Visit Tanzania ni kuitangaza nchi ya Tanzania kimataifa na si vinginevyo. Timu hiyo ya mpira imezindua leo jezi zenye rangi tofauti tofauti ikiwepo nyekundu, bluu na nyeupe, na jezi zote hizo mbele zimeandikwa Visit Tanzania na nembo ya M-Bet ikiwa imefutwa na haionekani kabisa, ikiwa ni miongoni mwa masharti ya michuano hiyo ya kutoonekana kwa nembo ya betting. Tofauti na klabu ya Yanga ambao wao walibadilisha na kupata mdhamini mwingine, lakini Simba wao hawajafanya hivyo. Hii inawezekana hawajapata mdhamini wa kuinvest katika klabu hiyo ya Simba na ndio maana wameamua kutumia Visit Tanzania, lakini pia inaweza kuwa ni sababu za ndani ya klabu ya Simba au sababu ambazo wao wanazifahamu, ndio maana tumekutana na neno Visit Tanzania. Je, ni changamoto gani ambayo Simba wameipata hadi wasiweke mdhamini yoyote au wameamua tu kutotafuta mdhamini hadi kuweka neno Visit Tanzania kwa nia ya kuitangaza taifa lao? Naam, tunaendelea kufuatilia habari zingine nyingi kuhusu klabu ya Simba, lakini pia habari zingine kemkem. So ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zinatufikia hapa hapa Kanoni The Great Media. Mimi ni Rajabu Kanoni, mpaka wakati mwingine.
This is Kanoni the Great Media. Keep watching.
Subscribe, like and comment.